Naam, nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na dawa mujarabu, dawa kiboko, dawa ya kwenda kufungua mirija ya uzazi, dawa ya kwenda kukutibu wewe mama unayesumbuliwa na chango kali. Chango hilo linapelekea wewe mpaka ushinde kupata mimba. Kushika mimba kwako imekuwa ni mtihani, kwa sababu chango linakusumbua, na chango hilo linapamba moto ni pindi unapokaribia kuingia siku zako. Yaani unapokaribia kuingia siku zako unapata maumivu makali vibaya mno, bila kutumia sindano na vidonge. Nusula na nafsi itoke maumivu unayoyapitia. Sasa leo nimekuja na hii dawa, itakuja kukusaidia, hutopata tena maumivu pindi ukienda kuitumia hii dawa. Ni dawa nzuri kabisa. Katika haya masuala ya uzazi, umepima vipimo vingi na kila unapopewa majibu yako unaambiwa uko safi, kizazi chako kiko safi, lakini mbona hushiki mimba? Leo nimekuja na hii dawa kwa sababu kama umefungwa kizazi chako kichawi, umetupiwa majini mabaya yamekwenda kukalia kizazi chako na kupelekea wewe kushindwa kushika mimba, kuanzia leo utakwenda kushika mimba. Lakini pia umekwenda umepima vipimo vyote, wanaambulia pengine kukwambia kuna uvimbe katika milija yako ya uzazi imeziba mpaka milija hiyo ifunguke. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, uvimbe huo utakwenda kuondoka na mirija itakwenda kufunguka, utakwenda kushika mimba. Hata kama kizazi kilikuwa kimelegea vipi, kitakwenda kukaa sawa na utakwenda kushika mimba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hii ni dawa kiboko, ni dawa mujarabu, inakwenda kupambana kila aina ya maradhi yaliyoko ndani ya tumbo lako, ndani ya misuli yako ya uzazi, ya kusababisha wewe ushindwe kushika mimba. Ni dawa nzuri, dawa kali, dawa kiboko sana sana sana. Tatizo la uzazi amini limekwenda kuisha kabisa. Hii dawa unaiona hapo, hiyo ni asali na hiyo ni nyeupe nyeupe, ni dawa ya kuchanganya kwenye asali, na hii nyekundu ni dawa ya kunywa kwa wewe mwanamama. Kwa wewe mwanamama unakunywa. Hiyo hapo mnaweza ukaitumia wewe wote, wewe mwanaume na mwanamke. Lakini